أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبابنا الكرام، أوصي نفسي مع وصيتكم بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن تقواه جل في علاه هي سبب الفوز في حياتنا الدنيوية والأخروية، حيث أثبت ذلك الله في كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، إن للمتقين مفازا. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza nachukua nafasi hii kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kunako suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Alyawma bimashiati alkarimi arrahman sanatakallam an al-i'tikafi wa ahkamihi, tutazungumzia kunako masala mazima ya itikafu pamoja na hukumu zake. Tunajua ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu, alikuwa akikaa itikafu. Wa azwajuhu sallallahu alaihi wasallam kunna ya'takifna, wake wa mtume pia alayhi salatu wassalam walikuwa wakikaa itikafu. Wa'takafa as-sahabatu al-kiram ridwanullahi ta'ala alayhim, na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam pia nao wakakaa itikafu. Ma maana al-i'tikaf? Itikafu maana yake ni nini? Wanaochuoni wanakuja kuarifisha na kuitolea definition itikafu kwa kusema al-i'tikafu huwa luzumu almasjidi walbaqa'u fihi liibadati llahi tabaraka wa taala, au naqul at-tafarrughu fi almasjidi liibadati llahi tabaraka wa taala. Taarifu yake itikafu ni kubaki msikitini, kujitenga msikitini kwa ajili na lengo la kufanya ibada za Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio maana ya itikafu, ni mtu kujifunga msikitini, akakaa akabaki msikitini, lengo na kusudio ni kwa ajili ya kufanya ibada za Allah. Khalas, hakuna taarifu nyingine zaidi ya hiyo. Sasa tumeona hadha almawdu yunasibu bihadha alashr alladhi nahnu fihi, Tumeona kwamba hii mada inaendana kabisa na hili kumi ambalo tuko nalo, al-ashru al-awsat, kumi la kati na kati. Ya ikhwata almuslimin, nahnu fi shahri Ramadan, tupo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Alkullu ya'rifu dhalik, wote tunatambua kwamba tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa nahnu fi al-ushri al-awsat, na sisi tupo katika kumi la kati na kati. Ramadhani imegawanyika katika migawanyiko vitatu ama katika sehemu tatu: al-ushri al-awwal wal-ushri al-awsat wal-ushri al-akhir, kumi la mwanzo, kumi la kati na kati na kumi la mwisho. Haya makumi yote Muislamu anatakiwa kujitahidi katika kutekeleza yaliyokuwa mazuri, na wala hatutambui asili kwa wale ambao wanakuja kugawanya mwezi wa Ramadhani kwamba kumi la kwanza ni rahma, la pili ni maghfira na la tatu ni al-itqu minan nar. Hatutambui asili hiyo kwamba kumi la kwanza ni rahma, likiisha maana yake rahma imeisha, sio? Kumi la pili ni maghfira, maana yake kumi la kwanza halipo katika maghfira, kumi la kwanza lipo katika rahma na kumi la pili lipo katika maghfira. Tukiingia kumi la pili, maana yake rahma imekatika kwetu, tumeingia kwenye msamaha. Wapi na wapi? Huruma za Allah zinafungamana na nini? Na msamaha wake. Huruma za Allah zinafungamana na msamaha wake. Mwezi wa Ramadhani wote ni rahma, mwezi wa Ramadhani wote ni maghfira, mwezi wa Ramadhani wote ni al-itqu minan nar. Wote, hakuna kugawanya kusema hapa kuna huruma, hapa kuna hivi, hapa kuna hivi. Kwa hiyo sisi tupo ndani ya kumi la tatu, na kumi la tatu lenyewe tunakwenda kulimaliza. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikaa itikafu ndani ya kumi hili kama vile ilivyothibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshawahi kukaa itikafu katika kumi la kwanza. Baada ya hapo akaja kukaa itikafu katika kumi la pili, na katika uhai wake mwishoni mwishoni kabisa ikaja ikambainikia akakaa itikafu katika kumi la mwisho. Na imethibiti kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika mwaka ambao ndani yake amefariki alikaa itikafu katika kumi la kati na kati na kumi la mwisho. Sasa tukiwa tunazungumzia masala mazima ya itikafu, kama tulivyosema, maana yake ni kubaki msikitini kwa ajili ya kufanya taa za Allah tabaraka wa taala, na wala si kubaki kwa ajili tu eti mtu kufanya porojo, kupiga stori na mwenzake. Wewe utahesabika kwamba upo katika itikafu, kama tutakapokuja kuona mbele. Miongoni mwa sharti za itikafu ni mambo gani ambayo mtu anatakiwa kuyazingatia. Kwa hiyo tukizungumzia itikafu ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa, imetiliwa mkazo, ni sunna wala sio wajibu. Na hayo ni makubaliano ya wana wa chuoni kwamba jambo la kukaa itikafu ni sunna wala si wajibu, kwamba mtu eti akaacha kukaa itikafu yaatham, anapata dhambi, la, lakini ni sunna ambayo imekokotezwa. Mimi na wewe, idha kunna nuhibbu wa narghabu ila alkhairat fala budda an natamasaka bihadhihi sunna. Tukiwa tunapenda tunatamani katika mambo ya kheri zaidi, basi tushikamane na sunna hii, kwa sababu kuonyesha umuhimu wake, Mtume alayhi salatu wassalam amekaa itikafu baada ya Mtume kuondoka, wake zake wamekaa itikafu baada yake, lakini pia na masahaba alkiram pia nao wamekaa itikafu pamoja na Mtume na baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kuondoka. Ndugu Waislamu katika imani, katika jambo la itikafu kuna mambo yanatakiwa kuzingatiwa, na sisi tutakwenda kuyazungumzia na kuyaelezea na kuyataja walau kwa uchache mambo haya, kama tulivyoona kwamba miongoni mwa taarifu za itikafu ni kubaki msikitini kwa ajili ya ibada za Allah tabaraka wa taala. Al-itikafu, tunazungumzia itikafu wa ahkamuhu pamoja na hukumu zake. Kuna masharti ya kuweza kuzingatia mtu ambaye anataka kukaa itikafu msikitini. Kuna sharti ambazo mtu anatakiwa azizingatie, na kabla ya kuingia katika sharti, kuna jambo lingine tutanabahishe. Itikafu kama tulivyosema kwamba ni kubaki msikitini kwa ajili ya taa za Allah. Hivyo hivyo itikafu haina muda maalum, yani kusema kwamba itikafu inatakiwa mtu akae usiku au inatakiwa akae mchana, au itikafu uchache wake ni masaa matatu, Na wingi wake labda ni wiki moja au wiki mbili. Hakuna hiyo, bali itikafu ni kitendo cha mtu kuingia msikitini akaweka nia ya kukaa itikafu na kubaki kwake katika kikazi hicho, ubakiji ambao utakuwa urfan, kimaarifa na utambuzi, itajulisha kwamba huyu mtu amebaki msikitini kwa ajili ya taa za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Hata kama atakuwa amekaa nusu saa, hata kama atakuwa amekaa saa moja, hata kama atakuwa amekaa masaa mawili, amekaa usiku mmoja, amekaa mchana mmoja, hiyo itahesabika kwamba ni itikafu. Haina wingi wala haina uchache. Urfu ni ile kwamba mtu ametulizana kwenye kikazi chake na akawa ameweka nia, basi moja kwa moja inahesabika kwamba huyo mtu amefanya nini? Amekaa itikafu. Si kitendo kwamba mtu anaingia kakaa kidogo dakika moja, baada ya hapo akaondoka. Hapana, kitendo cha mtu kukaa katika kikazi chake kisha akatulizana, hakuna ukomo wa muda kwa wingi wala kwa uchache, lakini tu cha kuzingatia ni kwamba mtu atulizane kwenye kikazi chake, ni ile kwamba amefika sehemu akakaa, kisha utulivu ukapatikana pamoja na nia, huyo mtu anahesabika kwamba amekaa itikafu. Kwa hiyo baadhi ya wana wachuoni wanashartisha, wanaweka sharti kama madhhabu ya Hanafia, wanasema kwamba itikafu lazima iwe usiku na mchana, yaani uchache wake ni usiku na mchana. Mtu akitaka kukaa itikafu, maana yake usiku na mchana aumalize ndani ya itikafu yake, ndio atahesabika kwamba amefanya itikafu. Huo ni uchache, lakini kwenda juu maana yake hakuna ukomo. Haya ni madhhabu ya Hanafia. Lakini wapo wengine wanashartisha kwamba sharti ya itikafu mpaka mtu awe amefunga, awe amefunga. Maana yake mtu kama hajafunga yeye hakai itikafu, sharti itakuwa imeporomoka. Pia hii sharti ni mulgha, sharti hii haipo. Jambo lililokuwa sahihi na sawasawa ni kwamba itikafu anakaa mtu yeyote, isipokuwa tu kwa sharti ambazo tutakuja kuzielezea. Anakaa mtu yeyote akiwa amefunga au hajafunga, na kwa wakati wowote sawasawa, ni usiku ama ni mchana, na kwa kiwango cha muda wowote ule, maadamu tu iwe inatambulika mtu huyo kwa muda huo amekaa na kutulizana na kuzingatia yale ambayo tutakayokuja kuyazungumza hivi punde. Huyo mtu atahesabika kwamba amekaa itikafu. Na wanastadili kwa maneno ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha pale aliposema kwamba Mama Aisha anasema itikafu inafanywa na mtu ambaye amefunga. Lakini Abdullah ibn Abbas, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakuja anaelezea, anasema hapana, hiyo haiko sawa sawa. Kwa nini? Saumu itakuwa ni sharti ya itikafu pale atakapokuwa yeye muwekaji nia aliweka sharti hiyo kwamba mimi itikafu yangu, anaazimia, nikaweka nadhiri yangu mimi nataka niweke itikafu, nikae itikafu, lakini itikafu yangu iambatane na saumu. Kwa huyo mtu nadhiri yake anatakiwa aitekeleze. Kama atakuja kukaa itikafu bila ya kufunga, nadhiri yake itakuwa bado haijakamilika, kwa sababu aliweka nadhiri ya itikafu, itikafu ambayo itakuwa inafungamana na saumu. Wa hakadha yakun. Na wakastadili pia vile vile kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam li Umar, kumwambia Umar pale alipokuja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mimi niliweka nadhiri katika jahilia kabla ya kuingia katika Uislamu kwamba nifunge usiku mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako, tekeleza nadhiri yako. Kuna funga inakuwa usiku jamani? Hakuna funga ambayo inakuwa usiku bila shaka. Mtume akamwambia tekeleza nadhiri yako. Hii ni kuonyesha ya kwamba mtu hata atakapokuwa hata akiwa hajafunga na hiyo nini itikafu yake itakuwa iko sawa sawa na wala hakuna tatizo. Lakini pia hapa vile vile ni kirungu kwa wale ambao wanasema itikafu haifai isipokuwa kuanzia usiku na mchana, ndio uchache wake. Umar aliweka nadhiri ya kwamba afunge usiku mmoja, Mtume akamwambia tekeleza nadhiri yako. Lau ingekuwa haifai isipokuwa mpaka mtu afunge usiku na mchana, Mtume angemwambia ongeza na mchana, usiku haitoshi. Ala kulli hal, kwa yote ambayo imetangulia, tuelewe kwamba itikafu ni jambo la sunna, na kama tulivyoelezea kwamba linaweza likafanywa wakati wowote na kwa namna yoyote.
Miongoni mwa masharti ambayo wamekuja kuelezea wana wa chuoni ya kukaa itikafu, kwanza kabisa ni alislam. Lazima mtu awe Muislamu. Huyu ambaye anataka kukaa itikafu awe ni Muislamu. Sisi tunatambua kwamba asiye Muislamu matendo yake yote yanakuwa ni habaa manthura, hayana kitu, hayana kazi. Yaani ni kama mtu ambaye anachuma mazao anatia katika kapu lake, hali ya kuwa hili kapu huku chini hakuna kitu cha kuzuia. Maana yake yeye kazi yake ni kuweka, kila wakati anaweka, anatarajia, anasubiri lijae kapu lake, hali ya kuwa kumbe yote anaanguka chini. Huyu ataendelea kujaza mpaka anatokwa na mvi. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kafiri. Kafiri afanye matendo atakapofanya, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala laysa lahu shay, hana kitu. Kwa hiyo itikafu ni jambo la kiibada, na jambo la kiibada lazima anayetekeleza ili alipwe au ni Muislamu. Hii ni sharti ya kwanza. Lakini la pili, al-aqlu, awe na akili. Tunajua sisi kwamba alqalamu rufi'a an man? Anil majnun. Kalamu imenyanyuliwa. Imenyanyuliwa vipi? Maana yake haiandiki dhambi wala haiandiki thawabu. Kwa nani? Kwa mtu ambaye akili zimetoweka, hana akili. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuja kukaa itikafu lazima kuwe na sharti hii ya kwanza, awe ni Muislamu, na sharti ya pili awe na akili, na sharti ya tatu ni atamyiz, awe na upambanuzi, kwa sababu mtoto mdogo yeye si katika watu wa ibada ambao wamekalifishwa, laisa min ahli taklif, si katika watu ambao wamekalifishwa. Lakini miongoni mwa sharti pia za ili jambo la itikafu ni at-tahara min al-hadathi al-akbari, anatakiwa mtu awe ni tahara kutokana na hadathi kubwa, kwa sababu kama tulivyosema kule kwamba jambo la itikafu halitekelezeki isipokuwa ni msikitini. Mtu asije akasema kwamba mimi nimekaa itikafu kibarazani kwangu, nyumbani kwangu, chumbani kwangu. Hiyo si itikafu. Itikafu inakaliwa wapi? Misikitini. Na hivyo ndivyo alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba alkiram na wake wa Mtume alayhi salatu wassalam, pia nao walilazimiana na misikiti, waliachana na majumba yao wakaja msikitini kukaa itikafu. Kwa itikafu haikaliwi isipokuwa ni msikitini, na sisi tunajua msikitini hafai kukaa mtu ambaye ana hadathi kubwa, hedhi, janaba na mambo mengine. Pamoja na kwamba katika hedhi kuna khilafu za wana wachuoni, kuna nizaa hapa, lakini ala kulli hal yule ambaye anataka kukaa itikafu lazima azingatie ya kwamba tatahara min alhadathi alakbar, amejitaharisha na ametaharika kutokana na hadathi kubwa. Hii ni sharti ya pili. Allah tabaraka wa taala anasema ila abiri sabilin hatta taghtasilu, pale alipokuwa anaelezea kuhusiana na kuwakataza Waislamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile marahil za tahrimi alkhamr, marhala zile za kuharamishwa pombe. Aya hii ilishuka katika marhala ya kwanza. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, hatta ta'lamu ma taqulun, enyi ambao mumeamini, msikurubie swala, msifike misikitini kuswali mkiwa mmelewa mpaka mtambue yale ambayo mnayasema. Hii ni hatua ya kwanza ya kuharamishwa pombe. Ikaja na hatua ya pili, wayasalunaka anil khamri wal maisir, na wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Allah tabaraka wa taala anasema qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, katika pombe na kamari kuna madhara makubwa mno, lakini pia kuna manufaa na watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na yale madhara yake ni makubwa zaidi kuliko nini? Kuliko manufaa. Maana yake Allah tabaraka wa taala katika kuharamisha pombe amekuja kutadirishia kidogo kidogo. Kwa nini? Analea nafsi za masahaba, kwa sababu wakati huo ilikuwa ndio jambo lao kubwa, yaani walikuwa wamezoea jambo la kunywa pombe, na huo ndio usulubu pia hata katika dawa. Unaweza ukamkuta mtu ana ushirikina wake, ukamkuta mtu ana jambo fulani labda hivi Penda kusikiliza miziki sana, ukimwendea juu juu ukamwakia, unamkosa huyo. Uslubu tadrijia, kidogo kidogo. Allah tabaraka wa taala pia naye akatumia uslubu huo kidogo kidogo. Mwanzo akamwambia, jamani, msiende kuswali hali ya kuwa mmelewa mpaka mtangue yale ambayo hajawaambia msinywe pombe, msilewe, haramu. Akawaambia mnapoenda kuswali basi hebu zingatieni kwamba akili zipo, msiende kuswali hali ya kuwa akili hazipo. Hatua ya pili anakuja kuwaambia kwamba wanakuuliza wewe Muhammad kuhusiana na pombe na kamari. Hakika ndani yake kuna manufaa kwa watu na kuna madhara, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko nini? Kuliko manufaa. Maana yake hapa mtu mwenye akili anajua kabisa kumbe kitu ambacho kina madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa, cha nini kushikamana nacho? Kwa baadhi ya watu kidogo kidogo wakaanza kujitoa. Lakini sasa baada ya kuonekana imani zao zimekita katika nafsi, Allah tabaraka wa taala akawaletea aya rasmi sasa ya kuja kuharamisha batta moja kwa moja, innamal khamru wal maisir, mpaka mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala anakuja wasema rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, jiepusheni na hivyo vitu vyote. Hapo sasa kila mwenye pipa lake la pombe akaanza kulitoboa, pombe zikaanza kuchuruzika katika mitaa, kwa sababu katazo limekuja rasmi kukataza suala zima la pombe. Sasa Allah tabaraka wa taala katika ile marhala ya kwanza alipokuwa akikataza Waislamu wasikurubie swala hali ya kuwa wamelewa, mwisho akasema Allah ila katika jambo la kukurubia misikiti akasema wala junuban, wala mwenye janaba asikurubie pia nini, asikurubie msikiti, kuingia msikitini. Allah akasema illa amiri sabili hatta taghtasilu, isipokuwa yule ambaye anapita tu, ambaye anapita. Kupita msikitini hakuna shida. Mfano mtu ana janaba lake, kupita kutoka msikiti mlango huu kaingia mlango huu akaja kutokea mlango huu, hakuna shida. Au kukawa na kitu msikitini anakuja kuchukua, kafika akachukua kitu msikitini akatoka, hakuna tatizo katika hilo, hata kama ana janaba, hata kama ana hadathi kubwa. Lakini jambo ambalo ni haramu alayhi kukaa msikitini, almukthu fil masjid fahadha haram, haijuzu kukaa msikitini. Kwa hiyo pointi yetu ya msingi sisi tunasema hivi, mtu ambaye anakaa itikafu inatakiwa awe amejitaharisha kutokana na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu itikafu haiwi isipokuwa ni msikitini, na msikitini haruhusiwi kukaa mtu ambaye ana hadathi kubwa. Kwa hiyo hii ni sharti ambayo inatakiwa kuizingatia. Tunaomba Allah turuzuku wema wa kusikiliza na kuyafuata yaliyokuwa mazuri, fa innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ndugu katika imani, usikum taratan ukhra, mara ya pili nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hizo ni sharti ambazo inatakiwa ziweze kuzingatiwa kwa yule mwenye kukaa itikafu. Lakini sharti nyingine kama tulivyosema, an yakuna fi masjidin tuqamu fihi aljamaa. Hiyo itikafu yake ambayo mtu anaikaa inatakiwa iwe katika msikiti ambao unasimamishwa jamaa, ndani yake kunasimamishwa jamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo la yajuz, hayajuz, tutakuja kuyaona walau kwa chache hapa mbele kwa dakika chache, katika mambo ambayo la yajuz lilmu'takifi an yakhruja min almasjidi biduni haja, ni mtu kutoka msikitini, nje ya msikiti bila ya haja yoyote. Tena haja yenyewe si haja za kawaida, haja ambayo itakuwa ni ya msingi, kwamba ni ya dharura, lazima atoke. Mtu akitoka bila ya haja, ahlul ilm wanakuja kusema batala itikafuhu, itikafu yake itakuwa imebatilika, imeharibika. Mtu atoka tu bila sababu, bila ya sababu ya msingi, huyo itikafu yake itakuwa imebatilika. Kwa hiyo miongoni mwa sharti za yule ambaye atakayetaka kukaa itikafu, itikafu yake inatakiwa iwe msikitini, tena msikiti ambao utakuwa unaswaliwa jamaa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu jamaa lirijali wajibun, anakulu wajiba, jamaa kwa wanaume ni jambo la wajib. Na hapa pia tunatanabaishana, jamani Waislamu, tusiswalie wapi? Tusiswalie majumbani kama hatuna dharura. Kama hakuna dharura ya msingi, Waislamu wanaume sehemu zao za ibada ni misikitini kwa swala hizi za jamaa. Lakini swala za sunna bora zaidi wewe Muislamu mwanaume kwenda kuswalia nyumbani kuliko kuswalia hapa msikitini. Na mafundisho ndio yako hivyo.
Bora zaidi ni kwenda kuswalia wapi? Nyumbani, swala za sunna. Na hapa tusije tukapata upenyo baada ya swala tu wote tukakimbia msikiti, tukasema tunaenda kuswalia nyumbani. Tunajuana sisi wengi tunabaki humu vibarazani, tukimaliza swala twende nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo ikionekana kwamba kuna jambo ambalo linaweza likanishughulisha kuziswali hizi rakaa mbili huko nyumbani, swalia hapa hapa kabisa, maliza kisha ondoka. Kama lile lililokuwa bora zaidi umelikosa, chukua lile la chini yake. Kwa hiyo nyumba zetu sisi za kufanyia ibada wanaume ni msikitini, na hili ni jambo la wajibu, na inajulisha hilo hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimeazimia mimi siku moja niamrishe watu, nimwamrishe mtu aswalishe Waislamu, kisha nitoke na kundi la watu likiwa limebeba kuni, nifike katika majumba ya watu ambao hawajahudhuria jamaa, niamrishe majumba yao yatiwe moto yote. Sababu ni nini? Kwa sababu hawajahudhuria katika swala ya jamaa. Kwa unakuja kukuta kwamba leo tunachukulia kawaida sana. Muislamu ameshughulishwa, mkewe tukamwambia bwana, leo usiende msikitini, kwani hata hapo ukiswali ibada yako haisihi? Kavutwa sikio, kafanywa hivi, basi moja kwa moja basi nitandikie mswala hapo niswali, anaswali nyumbani. Ndugu zangu, jambo hili ni jambo la kulichunguza sana na kulizingatia sana. Waislamu, kama hakuna dharura ya msingi, tufike misikitini tuswali, tuswalini msikitini. Lakini kama kuna dharura, mfano mvua kali, mfano ni mgonjwa, hizi ni dharura za kisheria ambazo zinajulikana, la haraj alayk, hakuna tatizo kwako wewe kuswali nyumbani kwa sababu una dharura ya kisheria. Lakini eti wewe mwenyewe kujiamulia tu, mama watoto kakwambia bwana sikuswali, mama watoto wako ni nani mbele ya Allah? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kwenye jambo la kufanya nini, la kumwasi Allah. Na hivyo ndivyo ilivyo, na hii ndio kanuni, hivyo ndio kanuni. Kwa hiyo Waislamu tumetakiwa sisi au yule ambaye anataka kukaa itikafu, itikafu yake iwe katika msikiti ambao utakuwa unasimamishwa jamaa, kwa sababu akiweka itikafu kwenye msikiti ambao utakuwa hausimamishi jamaa, swala itakapokuwa imefika wakati wake itamlazimu atoke afate nini? Afate msikiti ambao utakuwa na jamaa. Na jambo la kutoka kwa yule ambaye anakaa itikafu tumesemaje? Ni jambo ambalo la yajuzu illa bi dharura. Anaweza akatoka kwenda kufata na itikafu yake ipo, kwa sababu hili ni jambo la nini? Jambo la msingi kufata nini? Kufata swala ya jamaa. Lakini kama kuna uwezekano wa kupwenti kabisa msikiti ni huu, achukue lililokuwa bora zaidi. Bora zaidi ni kutafuta msikiti ambao utakuwa una jamaa ndani yake, ili kuepukana na jambo la kutoka toka, kwa sababu na wakati fulani ile kutoka kunaweza kukamshughulisha na vitu kadhaa huko nje ambavyo akija msikitini huenda vikamtoa katika nini, katika ule mtiririko wa ibada zake ambazo alikuwa akiendelea nazo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna umuhimu wa kufanya hivyo, basi mtu anaweza akafanya. Labda inaweza ikawa mathalan, ala sabili almithal, mtu anaweza kawa anakaa msikiti uko karibu na nyumbani kwake, na anajua kwamba hapa naweza nikapata huduma zote kutoka nyumbani kwangu, na huu msikiti hauswaliwi jamaa, lakini kuna msikiti mwingine ambao uko pembezoni, ambao uko kidogo nje ya pale, akaazimia kukaa itikafu katika msikiti ule ili aweze kuzipata zile huduma za nyumbani kwake, fala basa fi dhalika, hakuna tatizo. Na wakati wa jamaa unapofika, hakuna tatizo pia kuweza kuiendea jamaa katika pale ambapo anaona jamaa inaweza kupatikana, kwa sababu hiyo itakuwa ni dharura ya msingi. Mambo ambayo haifai kuweza kufanywa kwa mtu ambaye yupo katika itikafu. Jambo la kwanza kama tulivyosema, asiuache msikiti, asiondoke isipokuwa kwa haja ya msingi na dharura. Jambo la pili ni mubasharatul azwaji wal jimaa, yani kufanya tendo la ndoa na wanawake na vile viashiria vyote, yani ule muqaddimat, utangulizi ambao unapelekea kwenda kufanya tendo la ndoa. Nadhani hakuna haja ya kuweza kufasiri kusherehesha sana. Tukisema utangulizi, kila kitu kina utangulizi wake. Hata mtunzi wa kitabu pia anaanza na utangulizi, anaanza na utangulizi, inna alhamdulillah mpaka mwisho, kuelezea lengo ni nini la somo ambalo linakuja mbele. Na hivyo hivyo katika maisha ya kindoa pia kuna utangulizi. Ndio maana pia imekuja imekatazwa mume asije akamwendea mkewe kama vile wanavyofanya nani wanyama, fajatan, kwa kumshtukiza. Mtume anaelekeza sema kwamba mtu amwandae mkewe vizuri.
Ili mradi kwamba ile hali ambayo yeye itamfikia na yeye mwenzake imfikie pia. Sio kama mtu amekurupuka tu ameanguka juu ya mti ti. Hapana, lazima kuweza kuandaa mazingira vizuri na wala wasije watu wakakurupuka. Kwa hiyo tukisema mukaddima ni yale mambo ya utangulizi, yote hayatakiwi kufanywa msikitini kwa yule ambaye amekaa itikafu, mkewe kamtembelea. Hakuna tatizo mkewe kumtembelea. Yaani mtu ambaye amekaa itikafu kutembelewa na mkewe, kutembelewa na watu wake, jamaa zake kuja kumuona, hakuna tatizo katika hilo. Lakini chunga usije ukafanya mukaddimati, tangulizi zile za hilo tendo usije ukafanya, kwa sababu itapelekea kwenda kuharibu nini. Allah tabaraka wa taala anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msije mkafanya nao matendo hayo hali ya kuwa nyinyi mpo ndani ya misikiti mmekaa itikafu. Na ndani ya aya hii ndio kuna kuja dalili ya kwamba al-itikafu la yakunu illa fil masjidi, itikafu haiwi isipokuwa msikitini. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msije mkafanya nao vitendo hivyo hali ya kuwa nyinyi mmekaa itikafu wapi? Misikitini, na wala sio wa antum aakifuna fil buyut, na hali ya kuwa nyinyi mmekaa majumbani. Hapana, wa antum aakifuna fil masajid. Na Mtume alayhi salatu wassalam akaja kuifasiri aya hii kwa yeye mwenyewe kukaa itikafu msikitini. Tunajua Mtume kwamba nyumba yake ilikuwa imeambatana na msikiti wake, yaani kulikuwa na uwezo kabisa yeye kukaa nyumbani kwake, kisha swala tu imekimiwa, moja kwa moja anafungua mlango anaingia katika chumba cha msikiti. Lakini pamoja na hivyo Mtume akawa anahama msikiti, anahama nyumba yake, anakuja kukaa msikitini. Wakeze pia walikuwa wanahama majumbani mwao, pamoja na kwamba majumba yalikuwa karibu na msikiti, wanaingia msikitini. Na imethibiti ya kwamba wengine walikuwa wakitengenezewa mahema maalum katika msikiti. Tunajua msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam lam yakun lahu hajiz, haukuwa na kizuizi. Kwa hiyo walikuwa wakiwekewa mahema maalum ama vitenganishi maalum ambavyo wao walikuwa wakikaa humo ndani yake pamoja na kufanya ibada zao mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo hayafai ni jambo hilo la kufanya mubashara wal jimaa. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusalimishe kutokana na hayo. Ndugu zangu katika imani, hili ni kumi la pili, kumi ambalo liko kati na kati na tunakwenda kulimaliza. Kwa kumalizia khutba hii, nichukue nafasi ya kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi za wote ambao wamehudhuria katika jumaa hii. Tufanyeni jitihada. Waislamu tuko wavivu sana hivi sasa, imani zetu zimeshuka. Mwezi wa Ramadhani tunaona kama vile ni ada min al-adat, ni kama desturi miongoni mwa desturi nyingine vile, kwamba hiyo ipo sanawia kimwaka, lazima itakuja tu, itakuja. Kwa hiyo ikiingia basi watu wanachukulia mazoea kawaida kawaida. Huu wakati lazima tuulizwe, tutaenda kuulizwa mbele ya Allah, unautumia vipi wewe? Kila siku darasa zinatolewa, mawaidha mbalimbali yanatolewa, tunawaidhiwa. Waislamu tufanyeni jitihada. Mtume wetu alayhi salatu wassalam ni namna gani alikuwa akifanya jitihada ndani ya mwezi huu? Alikuwa akisimama mpaka miguu inamvimba. Mama Aisha anamwonea huruma, anamwambia Mtume wa Allah, lima tafal dhalik? Ewe Mtume wa Allah, kwa nini ufanye hivi wewe? Mbona unasimama mpaka miguu yako inakuvimba? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na hali ya kuwa Allah amekusamehe madhambi yako yale ambayo umeyafanya katika wakati uliopita, yale ambayo utayafanya kwenye wakati ujao, kashakusamehe yote. Sasa wewe si ukae tu starehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, wala akunu amilan shakura, ewe Aisha, hivi mimi nisiwe ni mja mwenye shukurani? Mola wangu amenisamehe madhambi yaliyotangulia na madhambi yajayo, nisiwe ni mwenye kuonyesha shukurani mbele ya Mola wangu? Pamoja na hivyo, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisimama mpaka miguu inamvimba. Leo sisi kusimama tu hapa tarawih saa 1 dakika 45 50 tunakimbia, hatuswali. Wa antum shahiduna bidhalik, mnashuhudia nyinyi wangapi tunaswali hapa msikitini? Tudhaniani kheri, inawezekana tunaswali katika misikiti mingine, lakini Allah anasema bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajitambua mwenyewe kwamba mimi kweli naswali na mimi siswali, na yule ambaye haswali fa innahu alimun binafsihi, anatambua yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake. Je, haswali kwa sababu gani? Tahauna, kwa kuzembea tu, au haswali kutokana na udhuru sharia wa kisheria? Yeye anatambua, na Allah tabaraka wa taala anajua hilo. Na ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, tujitahidi katika upande wa ibada, Ndani ya mwezi huu. Allah mwenyewe amesema ayyama ma'dudat, ni masiku machache, na ni kweli ni machache. Leo saumu ya ngapi? Tupo ndani ya kumi la pili, na kumi la pili tunaenda kulimaliza hivi punde, tunaingia kwenye kumi la tatu na Ramadhani itakuwa ishaisha. Rubama baada ya Ijumaa hii hakuna Ijumaa nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhani isipokuwa Ijumaa moja tu ambayo imebaki. Sasa hebu fikiria, vipi wewe unatumia wakati wako katika taa za Allah? Hii misimu ya kheri inaletwa kwa ajili yetu sisi. Muislamu anatosheka tu eti kwamba yeye amefunga, kashinda na njaa, hajala, hajanywa, imefika jioni, yeye ni kuftari, kashamaliza basi, aje swali swala ya Isha, kamaliza na kwenda kupumzika. Muislamu, kuna kheri nyingi za kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kusoma Qur'an, kumtaja Allah, mambo yote haya hatuyafanyi. Mambo mengi tumeyawacha, ni uongo, hatuwezi kuthibitisha hilo kwamba tulio wengi katika makazi yetu tunasoma Qur'an. Ni wachache, hata kama watakuwepo hao. Kwamba kusema mtu amekaa na mtaja Allah, baadhi yetu tunafanya kazi katika maeneo ambayo kuna shubahat, tashwishi za aina mbalimbali, vishawishi vya kila aina. Wakati wote sisi nyoyo zetu ghafila zimeghafilika. Sasa basi tujitahidi ibada hii moja ambayo inafanyika hapa, tuje tufanye, tutekeleze. Dakika 45 50, isali moja tutekeleze, ushamaliza unaondoka. Mtume anabashiria kule mwenye kusimama pamoja na imamu kuswali swala ya tarawih mpaka kumalizika, anasemaje? Kutiba lahu qiyamu laila, anaandikiwa kwamba usiku mzima huyu amekesha akiwa anafanya ibada. Angalie saa moja ambalo umeitumia, dakika 50, dakika 45, lakini Muislamu unaandikiwa usiku mzima wewe hujalala, hujapumzika, umesimama unafanya ibada. Ni kheri kiasi gani hizi? Tunataka kheri kiasi gani? Allah tupende vipi sisi? Mbona hatupendeki? Waislamu, tutadabbar haya ambayo yanazungumzwa. Hatuongei kwa ajili ya kuonyesha ufahari, tunaweza kuongea. Hatuongei kwa ajili ya kumgusa mtu fulani kwa sababu hajahudhuria. Hatuongei kwa ajili ya kumkashifu mtu fulani. Hapana, tunaongea hivi kwa ajili ya kuoneana huruma. Yale ambayo tunayaweza kuyatekeleza tuyafanye, yale ambayo yako nje ya uwezo wetu basi tusiyatekeleze. Kwa nini? Kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam pia anasema, maana haitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo mimi nimekukatazeni nayo hayo moja kwa moja, hakuna kusema kwamba eti mimi sina uwezo, jiepushe nalo moja kwa moja. Lile ambalo nimekukataza, nimekwambia ile usifanye. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kusema nimekatazwa zinaa, lakini mimi zinaa haipo kwenye uwezo wangu kuiacha, sina uwezo wa kuacha zinaa mimi kweli. Mimi sina uwezo wa kuacha riba, riba imekatazwa, kuna watu wana uwezo wa kuacha riba, lakini mimi uwezo sina. Hapana, yote yale ambayo yamekatazwa, Mtume alayhi salatu wassalam anasema fajtanibuhu, jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Lakini Mtume angalia katika mambo yale ambayo yameamrisha, anasema yale ambayo nimekuamrisheni yaendeeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kuna wakati fulani jambo limeamrishwa lipo katika uwezo wa fulani, lakini katika uwezo wa fulani hakuna. Ala sabili mithali, kwa mfano ibada ya haji ni faradhi, ni wajibu, nani asiyejua? Lakini je, ni wajibu kwa kila mmoja? Hapana, ni wajibu kwa nani? Liman yamtaliku nisaba, kwa yule ambaye anamiliki nini? Ataka, anamiliki nini? Uwezo wa kuweza kuliendea jambo hilo. Lakini kukaondoka zile mawani pia ambazo ahlul ilmi wamekuja kuzielezea, ambazo zinamwezesha mtu kuelekea huko. Basi moja kwa moja huyu mtu akiwa njia yake iko safi kabisa na ana kiwango, ana uwezo wa kuweza kuelekea katika ibada ya haji, huyu ndiye ambaye anatakiwa kuweza kuitekeleza ibada hiyo. Lakini mwenzangu na mimi, tia mchuzi pangu pakavu, huyu ataendelea kubaki, la yutiqu an hadha, hawezi. Kwa hiyo sasa ambacho tunakisema ni kwamba yale yote ambayo tunayaweza yapo kwenye uwezo wetu tuyafanyeni, na wala mtu asijifanyishe kwamba mimi siwezi. Kama vile katika ibada ya swala, mimi siwezi kusimama, anakaa chini. Allah anakujua kama uwezo wako unao wa kusimama ukakaa kwa kusudi, shekhe, swala huna. Pamoja na kwamba unatuambia sisi, mimi naumwa, siwezi kusimama, ukakaa chini katika ibada za nini? Lakini hapa tunakusudia ibada za faradhi. Ibada za sunna, mtu hata kama ana uwezo anaweza akakaa, anaweza akasimama, lakini yule ambaye amesimama malipo yake si sawa na yule ambaye amekaa. Lakini tunazungumzia jambo la faradhi hapo.
Mtu anao uwezo wa kusimama akawakuri wenzake, akawaambia kwamba mimi sina uwezo wa kusimama, siwezi, akakaa chini, na Allah anajua kabisa kwamba wewe laka taka, una uwezo, basi kwisha habari, ushaharibu, ushavunja nguzo miongoni mwa nguzo. Sasa ambacho tunakimaanisha ni kwamba yale ambayo tumeamrishwa na Mtume alayhi salatu wassalam yote na Allah tabaraka wa taala tuyaendee kwa kadiri ya uwezo wetu, na Allah anatambua mja wangu hili ana uwezo nalo na hili hana uwezo nalo, na wala hilo jambo halipo kwetu sisi wanadamu. Unaweza ukazungumza na sisi hali ya kuwa sisi hatutambui ma fi qalbika, ile ambayo yapo katika moyo wako, lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anatambua. Kwa hiyo tujipindeni ndugu zangu katika imani, kuhudhuria katika ibada kama yalikupita masiku haya yote 10 na yaliyopita bila ya faida, bila ya jitihada, basi haya masiku 10 na yaliyobaki tujitahidi sana, bado nafasi uko nayo, yadiriki masiku haya. Kwenda Allah akakujalia ni katika wale wenye kusamehewa madhambi yao baada ya kuwa Ramadhani ishaisha, kwa kudiriki nini masiku haya ambayo yamebaki. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala ayajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana fa innahu waliyyu dhalika walqadiru alayh.